Amini, usipozaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Lakini huyu mtu anauliza Yesu, kwani nitazaliwa vipi mara ya pili? Nitarudi kwa tumbo la mama yangu? Ama mimi mtu mzima mzee, nitaweza aje kujirudisha mtoto nizaliwe tena mara ya pili? Lakini Yesu anamwambia, amini nakwambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautauona ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tuangalie neno baptism. What is the meaning of the word baptism? Mtu akisema baptism anamaanisha nini? Baptism ni Greek word ambayo Wagreek walikuwa wanatumia. Kwa Greek word inamaanisha baptizo, meaning to dip or immerse something in water or someone in water. To dip or immerse. Baptism means to dip or to immerse in water. Kwa hivyo baptism means wewe unazamishwa ndani ya maji mengi, sio kwa maji ya besheni, maji mengi ile unapotelea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Well, that's the meaning of baptism. Now, it requires plenty water. Baptism requires plenty water. Inahitaji maji mengi. Hiyo iko katika Yohana 3:23. Tusomee hapo mstari wa 23. Msomaji uwe chap chap. Yes. Yohana 3:23. Ubatizo inamaanisha unazamishwa kwa maji, inatakana maji yaliyo mengi. Yohana 3:23.
Yohana 3:23 ikasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Kwa sababu Yohana alikuwa anabatiza huko kwa sababu kulikuwa na maji tele.
na watu wakamwendea
Tulia. Kwa hivyo tunaona kwamba ili ubatizwe lazima uwe penye kuna maji mengi. Sio kwa maji ya karai, sio kwa maji ya glasi, sio kunyunyisiwa maji na mkia. Ni maji yaliyo mengi. You get me? Kwa hivyo hata wewe ambao hujachagua kubatizwa na hawa, uanze kujifikiria, uliwekwa kwa maji ya besheni, uliwekwa kwa maji ya kunyunyisiwa kwa glasi, ama ulichorwa msalaba, ama kuna sarakasi mingi zinafanyika, si ndio? Yes. Kwa hivyo waanze kujiuliza ulibatizwa kwa njia gani? Na ukipata umebatizwa kwa njia ambayo sio ya Biblia, ujoin wenzangu. Sawa sawa? Tuende tukutumbukize kwa maji yaliyo mengi.
mengi.
Now, utarukia uende Mathayo 3. Kwa naandika hiyo vitabu ni ya maana sana. Unasikia? Au mna gramu tu. Sababu nitawauliza maswali Ijumaa jioni. Na ujibu upite ndio uende kwa maji. Sawa sawa? Yohana 3:16.
Mathayo.
Mathayo 3:16. Mathayo 3:16 na Matendo ya Mitume 8:39. Kwa hivyo tunaona ya kwamba inahitaji maji mengi. Umezamishwa kwa maji. Kwa hivyo unaachwa huko. Pia kubatizwa kunahitajika utolewe ndani ya maji. It requires coming out from water. Hauzamishi tu na uache. Pia inatakana ufanye nini? Utolewe. Tusomee Mathayo 3:16.
Matthew chapter number 3 verse 16.
Yes.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda huko majini.
Yes. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, alipokwisha kuzamishwa kwa maji, tunaona kwamba alitolewa kwa nini? Alitoka kwa maji, hakubaki pale. So there is that also it requires kutolewa kwa maji. Soma Matendo ya Mitume 8:39. Unapozamishwa kwa maji, tunaona kwamba lazima ufanye nini? Utolewe.
Matendo ya Mitume.
Tunajaribu tu kudefine baptism. That's what we are trying to define. Matendo ya Mitume 8:39.
Matendo ya Mitume 8:39
Yes.
ikasema, Kisha walipopanda kutoka majini,
Yeah. Kisha walipopanda kutoka majini, hata wachia tu hapo. Yaani unapoingia maji lazima utatoka. Ujue tu. Hatukuingizi kwa maji na tukuache hapo. Lazima utatoka kwa So baptism requires kutumbukizwa kwa maji alafu na kutoka. Sio tu utumbukizwe uachiliwe hapo, utakuwa umeogelea, si ndio? Lazima ukuwe umetolewa. Kwa hivyo tumeonyesha baptism. Now, spiritual meaning of baptism. Spiritual meaning of baptism. Kumaanisha kiroho ubatizo, maana ya ubatizo kiroho. It is turning from old life into new life in Jesus Christ. Turning from old life into new life in Jesus Christ. Kiroho inamaanisha kwamba unageuka maisha yako yaliyokuwa ya kizee, maisha ya zamani, unapokea maisha mapya ya Yesu Kristo. Na unajua ubatizo ni tofauti sana na kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kupokea Roho Mtakatifu, tunaweza pokea Roho Mtakatifu tukiwa hapa kanisani. Milango ikiwa imefunga, tunaomba, hakuna mtu anatuona, si ndio? Na tupokee Roho Mtakatifu. Lakini kubatizwa, it must be done public. Hello? Lazima ifanyiwe hadhara. Why? You identify public. Wewe mwenyewe unajionyesha hadharani ya kwamba umekufa na kufufuka na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you must show it public. Ndio watu waone, huyu ndugu alikufa na akafufuka ndani ya amebatizwa. Yesu Kristo anapokutana na huyu mtu anaitwa Nicodemus, hamwambii waenda wajifiche mahali abatizwe. Anamwambia atafute mtoni mahali kuna maji anabatizwa hadharani mbele ya watu. Kumaanisha ya kwamba Nicodemus anabadilisha maisha yake hadharani. Kwa hivyo ubatizo unafaa ufanyike hadharani. Na unapobatizwa kuna kitu ambayo inafanyika. Hii kitu ambayo inafanyika ya kwanza tumesema ya kwamba unakubali kukufa na unafufuka ndani ya Yesu. Kitu kingine, you join the ranks of those who are in Christ. You join the ranks of those who are in Christ. Wale ambao wamesoma sana Kiswahili, ranks ni joining the ranks. Yes? Anasema viwango. Joining the ranks of those who are in Christ. Ni viwango, ni viwango. Yeye amesema viwango, lakini mimi sijui. Sasa tutatumia yake viwango, si ndio? Ya kwamba umejiunga kwa viwango wale ambao wako kwa Kristo. Kwa hivyo kuna viwango, kuna uwezekano katika Ukristo kuna viwango. Kiwango cha kwanza ambacho wewe unajua ni gani? Ndio uwe Mkristo. Nisaidie mic hiyo ni ya kusoma Biblia. Kuna mic nyingine mahali? Kiwango cha kwanza ni aya, umeogopa. Yes, pastor. Ongea na mic tukusikize.
Rudia swali.
Nimesema ya kwamba kubatizwa it is joining the ranks of those who are in Christ. Ndugu amesema ranks ni viwango. Kwa hivyo tunaona ya kwamba walio katika Ukristo kuna viwango ndio uwe Mkristo. Kwa hivyo kiwango chenye wewe unajua ni gani ndio ujiitishe Mkristo.
Kiwango cha kwanza lazima uamini.
Asante. Amesema kiwango cha kwanza lazima uamini ya kwamba kuna mwokozi wa maisha yako ambaye ni Yesu Kristo.
Hicho ni kiwango cha kwanza kujiita Mkristo. Sababu mimi ni Mkristo, naamini kuna Yesu Kristo. Yes, that's a rank. Another one? Yes. Lakini msimame. Yes.
Lazima uwe na imani katika Bwana.
Kuamini na imani it's one thing. Tafuta jibu ingine.
Wokovu.
Wokovu sita rank. It is a rank, but it is a final rank, si ndio? Salvation. It is a final rank. Very good. Umejibu kwa Kiswahili. Unajua tulikuwa tunakataa sababu sisi tunajua kwa Kiingereza. Good. Wokovu ni rank katika Ukristo. Huwezi kuwa tu Mkristo na hujapokea salvation. It's also a rank. Another one. Tumeitacha hapa
Kutembea katika utakatifu.
Kutembea, actions of the Christ. Kutembea katika matendo ya Mungu, matendo ya Yesu Kristo. Hiyo ni rank ingine.
Kuwa katika toba.
Kuwa katika toba. That is the greatest one. Lazima utubu kila wakati. Sababu kila saa wewe unafanya dhambi, wewe si mkamilifu. So lazima uwe mtu wa kutubu. So tunaona ya kwamba hizo ni rank, hiyo ni vitengo. Kama vile kwa polisi kuna koplo, kuna sergeant major, kuna inspector, kuna OCS, kuna OCPD. Hiyo rank pia ziko kwa Ukristo. Sasa unaona ni Mkristo ambaye ametubu. Ametubu, ako katika hiyo ranga ya kutubu. Halo? Na kuna Mkristo ambaye ameamini. Kama wewe mwenye hujabatizwa, wewe uko tu kwa ranga ya kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Hautaenda mbinguni sababu kuna rangi nyingine hujafanya. The Bible says in John chapter 3 kuanzia 3 mpaka 16 kwamba hautaona ufalme wa mbinguni kama hujabatizwa. Kwa hivyo wewe umeamini kuna Yesu, si ndio? Unakuja kanisani, uko kwa rangi ya Ukristo, wale wa kuamini. But there is another rank, lazima nao ufanye nini? Ubatizwe. Na ukishabatizwa umepewa signature ya kuingia wapi? Kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's another second rank. And then there is another rank of receiving the Spirit. You receive the Holy Spirit now. When you receive the Holy Spirit, it began or it begins to manifest in you. Holy Spirit anaanza kufanya kazi ndani mwako. Unaanza kuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Unaanza kuwa kufanya maneno ya Roho Mtakatifu. Kama vile unaanza kuombea watu, unaanza kupata vipawa ya kutafsiri, unaanza kupata vipawa ya kuhubiri, unaanza kuwa na matendo mazuri ya Roho. Now there is this rank ambayo inatuandama kila saa, kila wakati. Rank of repentance. This one you must repent each and every time. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukitoa tu kwa maji, tumekutoa tu kwa maji hivi. Kitu ya kwanza unaona hivi, unasimama hivi kama wewe ni kijana, unaona mama mzuri, msichana mzuri mrembo, unaangalia spa, unaona vile amevalia, unaanza kutafuta akili zingine, unasini. Hiyo ni dhambi. Yesu anasema afadhali wale wametenda, lakini wale wameona wamefanya dhambi zaidi, si ndio? So wale wameona tu, kuona tu ni dhambi, si ndio? Kwa hivyo inafaa utubu kwa ajili ya macho yako. Wewe umetolewa kwa maji, umebatizwa, sasa hiyo unaanza kuchukua roho, sijui kesho nitakula nini, sijui nini, umeanza kujiwasa. Na Biblia inasema tazama ndege wa angani, hana shamba, hana nyumba, hana nini, lakini anaamuka, anakula na kunywa. Wewe unajikwasa kwa ajili ya pesa, unajikwasa kwa ajili ya chakula, umemkosea Mungu, umeshakwasa mawazo yako na roho yako. Lazima utubu. Unaweza batizwa. Nilisema hapa siku nyingine, ndugu yako akuite ama rafiki yako huwa anakunywa pombe, wewe ukunywi. Sasa hiyo amekuita, ana jambo muhimu anataka kukueleza, na ako mahali kwa bar na ndugu yako.
Kuna jambo muhimu na ni mkubwa kwako. Wewe utamwambia toka kwa pombe ukuje unione mimi ni Mkristo, si ndio? Utamwambia hivyo, utaenda umsikize. Sasa kwa maana hii mguu yako imekuelekeza mpaka umeingia kwa bar na wewe hujakunywa pombe, umeenda kumsikiza tu, labda alikuwa akupatie kifungu ama akupatie pesa ama akutume mahali, ukaenda ikakupeleka pale. You must repent for the legs. They lead you to unholy place. Miguu yako ilikupeleka mahali ambapo si patakatifu. And the Bible in some say that, sio Zaburi moja, ya kwamba anayekaa katika kiti cha wenye dhambi, watu wa mzaha, huyu mtu hata uona uzima wa mbinguni, si ndio? So mtu wa Mungu hakai kwa kiti cha wenye, na wewe sasa ulienda huko. So you need to repent because Yesu anakufa msalabani kutupatia hiyo neema ya kutubu kila wakati. Now you have received those ranks, umepokea ubatizo. Now ukiwa katika maji, ukienda ile step ya kubatizwa, kuna vitu vitatu ambavyo vinafanyika na tunataka tujue muhimu yake. Kwanza is standing in water, kusimama kwa maji. Hauwezi enda kubatizwa utoke tu juu uanguke kwa maji na utolewe. Lazima utasimama kwa maji. What is that? What is the meaning of that? It symbolizes Jesus dying on the cross. Symbolizes Jesus dying on the cross. Na wale ambao wamesoma inaitwa theology. Hello? Na wale ambao wamesoma pneumatology. Nani anajua the meaning of pneumatology? Yes? Pneumatology. N U E A T A L O G. Wanaandika hiyo pneumatology. Pneumatology, hebu Google pneumatology is the study of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamesomea hii Roho Mtakatifu, pneumatology, inaitwa pneumatology kwa theology, the study of the Holy Spirit. Wanakwambia ya kwamba maji yana resemble ama yanarifaa shida, tabu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sinisema tutaulizana maswali. Nikienda roho naambia mwalimu, hebu tukumbushane hapo. Hata ukija kwa mtu ambaye ni wa kiroho, mwambie nimeota maji mingi, mafuriko, nakwambia hiyo ni shida ama taabu fulani. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anaposulubiwa kwa msalaba ni shida. It's not something to laugh, sio kitu ya kupendeza. Kwanza Biblia inasema aliyekufa kwa msalaba amelaani, amelaaniwa. So Jesus Christ alifanyika laana ili aondoe laana kwako. So kusimama kwa maji kwa shida una resemble ile shida ambayo Yesu alipitia ndani, mateso ambayo alipitia ndani akisulubiwa. That is the meaning of standing in water. Yes, you have a question.
Amen. I have a question.
Yes.
Mwalimu umesema ya kuwa mtu akibatizwa kwa maji mengi ama akizamishwa, ya kale yametoka and then anaanza kupata maisha mapya ndani ya Kristo.
Yes.
Sasa swali langu ni kwa nini mtu anapobatizwa kwa maji mengi ndio shida zinakuwa mingi?
Hallelujah. Umeenda mbele sana mchungaji, lakini utamjibu na nitamjibu kwa swali. Yesu Kristo anabatizwa. Akimaliza kubatizwa anafunga safari mpaka nyikani. Karibu sana Reverend na Pastor Alex. Mungu awabariki sana. Alikuwa anafunza hawa mambo ya ubatizo na wanasema tuendelee tu. So Yesu Kristo anapoenda nyikani Anafunga mfungo wa siku 40 usiku na mchana bila kukula. Anapomaliza mfungo, what happens? Shetani anaingia kumjaribu. Mkristo, sema hapa, Mkristo hapati shida. Mkristo hupata majaribu. The Bible say mtapata majaribu, ila nitapatiana njia ya kuepuka. Lakini ukipata shida utaepuka kweli? Huwezi epuka. That's why unapata majaribu. Unapata majaribu ya ukosefu ya kazi, unapata majaribu ya njaa, unapata majaribu ya aina yoyote. But wewe ni Mkristo, kuna njia ya kuepuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo majaribu yapo, na yapo kwa sababu kuna vita, na hii vita imetabiriwa katika kitabu ya, nafikiria ni Mathayo. Anasema tangu wakati ule ufalme